Kwingineko, watu wawili wamefariki wakielekea kwenye mazishi ya watu wanne wa familia moja katika eneo la Nyakahura katika kaunti ya Murang'a. Watu hao walikuwa kwenye msafara uliofurika waombolezaji. Mazishi hayo yalisheheni vurumai huku baadhi ya viongozi wa kisiasa wakizomewa na kufurushwa. Hassan Mugambi anasimulia.
Vituko matangani. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akishindwa kuendelea na hotuba yake. Waombolezaji wasitaki kumpa nafasi, maji yakazidi unga, na ikawalazimu washiriki wa familia ya marehemu kuondoa miili ya wapendwa wao kutoka uwanja wa shule ya msingi ya Nyakahura ambapo ibada hiyo ilifanyika. Wakazi wa eneo hili wakiwalaumu wanasiasa kwa kuwanyima mazishi ya heshima watu wanne wa familia moja waliofariki katika ajali ya barabarani katika kaunti ya Kitui.
Ile kitendo amefanya hapa Nyakahura hiyo hatutasahau, na asikuja kutuletea hiyo maneno hapa. Kama kuna differences wako nayo asilete hapa kwetu.
Kama bibi ya president ametoka hapa, president mwenyewe ametusaidia katika hii mazishi, alafu tunafanya kitu kama hii, tunataka kuonyesha rais mkubwa wa majeshi, tunataka kumuonyesha nini?
Siasa za tangatanga na kieleweki zikishuhudiwa katika eneo hili. Waliohudhuria hafla hiyo wakiwemo seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata na mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Sabina Chege wakimsuta Nyoro vikali kwa matamshi yake wanayodai yaliwaudhi waombolezaji.
So why would people come and start showing off who is helping more and who is not helping? We should give from our hearts, not to come to gain any political mileage. So it is a shame, and we need to revisit. And even the church, if this is why we are it's going to be like, let the church not allow us even to be speaking in such functions. Mtu anasaidia, tenda wema, nenda zako.
Kwa upande wake Nyoro alidai kuwa waliovuruga hotuba yake ni watu fulani waliolipwa na wanasiasa wanaompinga na wala sio wakazi wa eneo hilo.
Na nauliza viongozi wengine wote, tafadhali, mtu akiitwa vile tu mimi nilinyenyekea, mwingine akiongea, tunanyenyekea tu, mwingine anaongea, kwa sababu mwenye kuamua sio mimi, mwenye kuamua sio sisi.
Kasisi wa kanisa Katoliki aliyekuwa akiongoza misa ya wafu aliamuru miili hiyo kupelekwa nyumbani kwa mazishi kilomita 2 kutoka hapo na kuwazuia wanasiasa wote kuhudhuria. Aidha, mtu mmoja alifariki baada ya kuanguka kutoka juu ya gari moja la usafiri wa umma walipokuwa wanasafiri kuhudhuria mazishi haya. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.